Taarifa nyingine, hali ya usalama katika kaunti ya Baringo inazidi kuwa tete huku mashambulizi yakiendelea kushuhudiwa na kuwalazimu wakazi wengi kutorokea usalama wao. Tukio la hivi punde lilihusisha mauaji ya mtu mmoja ambaye alipigwa risasi jana na idadi isiyojulikana ya mifugo kuibiwa. Aidha, wakazi waliotoroka makwao wanataabika, wengi wakikosa chakula na hata malazi, kama Nelson Mwereza anavyoarifu.
Huku mashambulizi yakiendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Baringo, wakazi wengi wamelazimika kutorokea usalama wao katika maeneo salama pamoja na familia zao. Jennifer Chasaro, mama wa watoto sita, ni miongoni mwa familia 2000 waliokimbia eneo la Kagero huko Baringo Kaskazini kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara ambayo yamesababisha vifo vya watu 13 hadi sasa tangu mwanzoni mwa mwaka huu.
Tuko Kenya kani tangu 2017, 2013 mpaka sasa tunazungushwa. Hata sasa nikikaa hivi hakuna hata mfuko, yote imechukuliwa na hii wakora. Sina hata chochote.
Wengi wao wamejisitiri makanisani huku kanisa la Moinoninga likigeuzwa kuwa makazi mapya ambapo pamejengwa hema ya kuwahifadhi watoto huku wakitafakari hatua itakayofuata baada ya kutoroka mashambulizi.
Sasa tunashindwa sasa. Rais anasikia maneno na hawezi chukua hatua. Sasa kama tupelekee basi pale mzuri pa kuishi, kwa sababu hii sehemu yetu imeenda saa hii na hakuna mwenye hata hakuna, hatujui tutarudi ama tutaishi namna gani.
Naye Jane Ishe, mama wa watoto watatu ambaye ni mwenye ulemavu pia, ni miongoni mwa waliohamishwa huku akikabiliwa na changamoto si haba kama vile njaa na kukosa pahali pa kujisitiri.
So kitu ya kwanza tukiwa hapa ni security. Juu unajua hata wakora wanajua watu wa Kakiru wamehama. Hata mimi nastuka, hata pengine hata wanaweza fika hapa. So ninaomba security, watoto waendelee waende shule na msidi mtulishe juu hakuna chochote.
Kulingana na mwalimu mkuu wa Ngaratuko, shule yake iliharibiwa na vyakula kuibiwa pamoja na vitabu na kubainisha kuwa ni vigumu kuwapata wanafunzi shuleni.
Sehemu kama harusini, sehemu hizo ndio wameenda. Sasa na watoto wengine hawatujui, wengine tunaambiwa hawajaenda shule wameenda shule kwa sehemu hizo, wengine tunaambiwa wako kwa vichakani na wazazi wao hawajaenda shule.
Kwa sasa takriban familia 2000 zimeathirika huku wakitoa wito kwa serikali kutoa misaada wa kibinadamu kutokana na ongezeko la idadi ya watu wanaokimbia makazi yao baada ya mtu mmoja kuuawa kwa kupigwa risasi jana na idadi isiyojulikana ya mifugo kuibiwa. Nelson Mwereza, TV.